Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamda wa shukru lahu shukra, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Tukiendelea pale tulipokomea maqta ya jana, tulipoanza kitabu chetu, na tukaona kwamba muallif rahimahullah ameanza na bismillahir rahmanir rahim, na tukaeleza kwa nini wenye kutunga siku zote wakitunga wanaanza na bismillahir rahmanir rahim. Tukaona iqtidaan bil Qur'anil azim. Vile vile pia tukaona ni kufuata maneno ya au ni kuyafanyia kazi amalan biqauli nabii sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Vile vile pia tukaona kwamba walilbasmalati khamsatu ahkami, kwamba bismillahir rahmanir rahim ina hukumu tano. Ndio hapa tulipokomea jana katika darsa yetu. Muallif akaendelea baada ya bismillahir rahmanir rahim akasema alhamdu lillahi rabbil alamin hamda yuwafi ni'amahu wa yukafiu mazidahu. Kwa hivyo muallif aliyetunga kitabu kama hichi baada ya bismillahir rahmanir rahim akaingia moja kwa moja katika alhamdulillah. Ni nini maana ya alhamdulillah? Alhamdulillah, ulama rahimahumullah wakatueleza kuna alhamdulillah lughatan na vile vile kuna alhamdulillah wa istilaha. Ama alhamdulillah lughatan, maana ya alhamdulillah, mapendeleo yake na makusudio yake katika lugha ya Kiarabu wanasema ni athanau billisani, ni mtu kusifu kitu kwa nini? Kwa ulimi. Tena alal jamili, ni mtu kusifu kitu kile ambacho kwamba ni kizuri kupitia kwa nini? Kwa ulimi wake. Tena ala jihati tabjili wa ta'dhimi, wanasema kwamba ulama lugha hii alhamdulillah makusudio yake au malengo yake ni mtu atakapokuwa anasifu kitu kupitia kwa ulimi wake, kitu ambacho kwamba ni kizuri, tena kwa namna ya kumsifu mtu kama ule na kumtukuza. Hii ndio maana ya alhamdulillah lughatan. Wa amma istilaha, ama ulama wa sheria wanatuambia maana ya hili neno alhamdulillah, wanatuambia ni fi'lun yunbiu an ta'dhimi, ni kitendo ambacho kitakachokuonesha kumtukuza yule ambaye kwamba aliyekuneemesha juu ya neema fulani. Ndio maana tukaambiwa kwamba kuna kushukuru kuliokuwa ni kudogo, nao ni kusema nini? Alhamdulillah. Na kuna kushukuru kwamba ni kukubwa, nako ni kuleta kwa vitendo. Hili neno mara nyingi tunalisikia kwamba kuna kushukuru kwa ulimi ambapo kwamba hii ni shukurani ambapo kwamba iliyo ndogo, na ama kushukuru kwa vitendo, hii ndiyo shukurani kubwa, ndiyo ambapo kwamba ulama rahimahumullahu walioieleza katika sheria. Ni kumshukuru kwa vitendo.
Yule ambaye kwamba aliyekuneemesha. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuonesha kwamba yeye ndiye ambaye aliyeneemesha ile neema na ndiye ambaye kwamba anayefaa kuhimidiwa kwa neema kama ile, kinyume na mwingine, naye ni Allah tabaraka wa taala, na kama mwenyewe alivyotuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ndio maana kwa kila mara tunasema nini? Alhamdulillahi ala kulli hal, yani tunamshukuru kwa yule ambaye kwamba aliyetuneemesha neema ambazo kwamba tofauti tofauti, neema ambazo kwamba hatuwezi kuzihisabu wala kudhibiti. Vile vile sahibu hadha alkitab, mwenye hichi kitabu, waqad iftataha almuallifu, ameanza huyu mwenye kutunga kwa hili neno alhamdulillahi amala biqauli nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuifanyia kazi na kuitumikia hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama vile tulivyoona katika bismillahir rahmanir rahim, si ndio? Iqtidaa bilqurani alazim, amefuata Qurani, kisha vile vile ni amalan biqauli nabii, na vile vile pia katika alhamdulillah ni ameanza kwa sababu ya kulitumia neno la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume aliposema kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bilhamdi fahuwa aqta, wa fi riwaya fahuwa ajdham. Vile vile tu jambo lolote ambalo kwamba litakaloanzwa bila ya alhamdulillah, jambo kama hili haliwezi kuenda sawa sawa, jambo kama hili haliwezi kukamilika. Ndio maana utakuta katika kila kitabu ukisoma baada ya nini, bismillahir rahmanir rahim, kisha inakuja nini, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah, mpaka mwisho. Lakini lazima utakuta bismillahir rahmanir rahim kitabu chochote utakachokisoma mwanzo wa kitabu, na lazima vile vile pia utakuta alhamdulillahi rabbil alamin. Vile vile pia kama tulivyoona katika bismillahir rahmanir rahim ina hukumu ngapi? Ina hukumu tano. Ama katika alhamdulillah ina hukumu ngapi? Ina hukumu nne. Wanasema walilhamdi arba'atu ahkamin. Alhamdulillah ina hukumu ngapi? Ina hukumu nne. Hukumu ya kwanza wanatuambia ni al-ujub. Kuna wakati kusema alhamdulillah ni lazima. Ni wakati gani? Kama vile wanavyotuambia, kama fi khutbati aljumaa, kama vile katika sharti ya kuswihi jumaa au sharti ya kuswihi khutba ya jumaa, ni lazima yule khatibu atakapopanda juu ya mimbar, ile khutba inayotolewa hapa chini haisabiwi ile, sawa? Ile inaitwa bayan ama inaitwa mawaidha, ile haitwi kama ni khutba, sawa? Ile ni kubainisha ile khutba itakayosomwa pale chini. Tunaona kwamba kuna misikiti mingine mwanzo khatibu anaanza kutoa khutba hapa chini, kisha anapanda juu ya nini? Juu ya mimbar. Sasa ile ambayo kwamba anayotoa juu ya mimbar ndiyo inayohesabika kwamba ni khutbatul jumaa, khutba ya jumaa. Ama hii ambayo kwamba anayozungumza hapa chini, hii si khutbatul jumaa, hii ni bayani peke yake. Akiacha mathalan, asipotoa jumaa itakuwa ni sahihi, bora awe ametoa wapi? Ametoa hapa juu. Lau akitoa hapa, akitoa na juu, yote ni sawa sawa, khutba au sala ya jumaa itakuwa ni sahihi. Kwa hivyo imamu atakapopanda juu ya mimbar, pale utakapomwona imamu akaanza alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hapo jua kwamba hilo neno alhamdulillah kwa wakati ule alionao ni wajibu kwake yeye kulisema. Kwa hivyo ulama wanatuambia alhamdulillah ina hukumu nne. Hukumu ya kwanza ni al-ujub kama fi khutbati aljumaa, kama vile mtu ambaye kwamba anavyoanza na alhamdulillah katika khutbatul jumaa, hii ni wajibu. Sehemu ya pili wanatuambia kwamba ni haramu kusema alhamdulillah. Kuna huku ni wajib na kuna huku ni nini? Ni haramu. Ni wakati gani ni haramu Muislamu kusema alhamdulillah?
Wanasema ni kama vile mtu ambaye kwamba atakayesema alhamdulillah baada fi'l al-ma'siyah, ni pale mtu atakaposema alhamdulillah baada ya kufanya kitendo ambacho Allah tabaraka wa taala alichokiharamisha. Mathalan, mtu akachukua sigara yake ambayo kwamba Allah anatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka. Sigara moja kwa moja ni haramu, haramu 100%, hata ina upinzani wowote, kwa sababu ya madhara ambayo kwamba inayopatikana katika nini? Katika sigara. Allah anasema msijiangamize kwa mikono yenu, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiwe nyinyi ndio sababu kupitia mikono yenu mkaenda mkijiangamiza. Kwa mfano migokaa ni haramu 100%, wala haina upinzani. Mwanzo ni mtu ambaye kwamba anakuwa ni mtu si muhtaram, ni mtu ambaye kwamba anajulikana huyu mlevi tu huyu, naye yatumia waraibu. Ni mtu hauwezi kukosa mtu mwenye heshima zake na mtu anayejielewa anatumia madawa ya kulevya ya aina yoyote. Hii ni kuonesha wazi tu kwamba hili ni jambo ambalo kwamba halifai. Kwa hivyo ikawa mtu au mathala mtu amekwenda kazini, kaenda kalala na mwanamke wa haramu, kisha baadaye akasema alhamdulillah, yani anashukuru kwa kufanya lile tendo. Hapo atakaposema alhamdulillah kwa hali kama hiyo na kwa hali nyingine yoyote ambayo kwamba ni haramu lile jambo kulifanya, mathalan akaacha kuswali dhuhuri ama asri ama swala yoyote katika zile swala tano ambazo kwamba ni za lazima, kisha akasema alhamdulillah. Kwa nini asema alhamdulillah? Nashukuru kwamba leo mimi sikuswali. Allah tabaraka wa taala, mbali na madhambi anayoyapata kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuacha kile kitendo, na vile vile anapata madhambi kwa sababu ya kutumia hili neno alhamdulillah katika sehemu ambayo kwamba si yake. Vile vile pia ulama wanatuambia katika hali ya tatu ni sunna kusema alhamdulillah. Na ni wakati gani? Fi kulli hal, wakati kila hali. Ndio maana tunasema alhamdulillah ala kulli hal, hali yote ikikupata ya mtihani sawa, ukamshukuru Mwenyezi Mungu, ya raha ukamshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah, namshukuru, umeondokewa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia Allah tabaraka wa taala atakapomwonja mwanadamu akachukua akamfisha mtoto wake, mzazi akafiliwa na mwanawe, Allah anamuuliza malaika, mumechukua nini kwa mtoto wangu, kwa mja wangu? Anasema tumechukua mtoto wake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuuliza malaika, wanamwambia Allah, tumechukua tunda la moyo wake. Anasema ndiyo. Malaika anasema ndiyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza malaika, madha qala abdi? Ona, kufiliwa ni raha, kufiliwa ni raha, kufiliwa si raha. Allah anauliza malaika, madha qala abdi, amesema nini mja wangu baada ya kufiliwa na mtoto wake? Wanasema qal alhamdulillah, mja wako amesema nini? Alhamdulillah. Kisha wastarjaa, na akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allah anawaambia malaika, mjengeeni mja wangu fil janna baitul hamidina, nyumba ambayo kwamba ni ya wale ambao kwamba ni wenye kunihimidi mimi. Sawa, kwa kusema nini? Alhamdulillah. Kwa hivyo alhamdulillah ni sunna kwa hali yoyote ile utakayokuwa nayo, ya raha, ya furaha, ya faida, ya hasara. Ukiinuka leo ukiwa vizuri, sema alhamdulillah. Ukiinuka ukiwa sawa, sema alhamdulillah. Ni sunna kusema alhamdulillah katika kila hali, wakati unapoanza kuandika kitu, unapoanza kufanya kitu, vile vile pia ni sunna. Na ya nne, kuna walkaraha, kuna mahali kusema alhamdulillah ni makruhu, kama kusema alhamdulillah fil amakini, katika sehemu ambazo kwamba ni chafu. Mathalan akasema hapa mazbala, mfano sehemu za kingorani, mahali pa kumwaga taka, ukaenda mathalan, naona pia kusema sehemu ambapo kwamba watu wanakidhi haja zao, sehemu ambapo kwamba yote ambapo kwamba wanaona hii si sehemu sahihi kusema alhamdulillah, Muislamu hufai kusema alhamdulillah. Kwa hivyo hizi ndio hukumu nne ambazo kwamba ulama walizozitaja za alhamdulillah. Kule bismillah wametaja hukumu tano, huku katika alhamdulillah wametaja hukumu nne. Insha Allah taala kesho tutaendelea rabbil alamin, Hamda yuwafi ni'amahu wa yukafiu mazida. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao kwamba ni mwenye kumhimidi Allah tabaraka wa taala ala kulli hali. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.